Young people who are actually struggling with managing their social media. Hata wale mnang'ang'ananga na hawa kwa social media, mnasema nataka kupigana na so and so, so and so amenitusi kwa social media. I can say this for the country to know without fear of contradiction. Most of the young people who are writing hateful messages kwa social media, most of them are struggling with mental health, which has been caused by abuse of drugs and abuse of alcohol. Sometimes we mtu mkubwa mzima unang'ang'ana, unatafuta hiyo mtu kwa social media, unasema amenitusi atusi, only to go and find this is a extremely destroyed young person. Hata atoki nyumba, ako tu nyumba na simu yake, akitusi leo nani, akiona nani ana trend, akiona nini. We are struggling with mental health which is occasioned by drugs and alcohol. Na tunasema tukisema vile Reverend alisema kwa hapa, kama nyinyi viongozi, na nimeona wengi hapa sana wa kanisa zetu, mnapohubiria hawa watu, tusisahau kufikia wale ambao wanaumizwa na madawa ya kulevya na hii maneno ya pombe. And I request you, if you know in your neighborhood mama anapiga chang'aa ile mbaya, mwanabiashara anauza ile pombe haramu, usinyamaze, fichua kwa serikali. That is why unaona government officials are here. Speak to your chief. Na ndarudi hapa tuongee na machiefs wetu wote. The reason why government iko na chief na assistant chief is so that government iko na macho mpaka kwa kila nyumba katika Kenya mzima. Na haiwezekani kwamba pombe haramu itaendelea kuuzwa kwa village yoyote bila chief kujua ama assistant chief. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. So I want to encourage our chiefs na assistant chiefs, kila mmoja kuwa serious, kuwa kama chiefs wa zamani. Usifanye tu kazi ya uchief na assistant chief ufikirie ni kwa sababu ni a normal job ya salary. Hiyo salary ya chief ni nothing. Kazi ya chief ni kubwa kuliko salary yake. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba there is a well-being in our locality. Na wewe gavana, nikirudi tena tutakuja kuongea na wewe tuone kwamba wale wamekuwa licensed kuuza pombe na kuuza anything wasitumie hiyo license kuuza mapombe haramu. Tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanaishi vizuri, and we will stand firm and we will fight all the cartels that are selling alcohol, drugs to our children, because we are losing a generation because of drugs and alcohol. And I say this, even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa maGen Z, including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema GenZ tu wanataka kuongea, wache GenZ waseme vile wanataka, waje wafanye vile wanataka. Hakuna kitu dunia hii. Freedom without control is dangerous for our society and for our children. Let us go back to our homes and talk to our children. Let us go. Kama wewe umekuja kanisa hapa, hakuna maana ya Ukristo yako ya Jumapili kama wewe hauna Bible study na watoto yako kwa nyumba yako na muombi kwa nyumba na uongeleshe watoto yako. If you have lost it in your house, there is no need to come here on Sunday and clap and jump if you cannot profess the same faith, if you are not leading the same faith in your house. Najua hamtapenda lakini ukweli. Yeah. My father when I was young, baba yangu alikuwa ananiambia nikikosea, because ni reverend. Sasa najua nikifika kanisa huko, mimi niko kwaya, ninapiga makofi na kudance. Sasa alikuwa very brutal. Akifika Bible study ya nyumbani jioni anasema, "Chumba, ulifanya makosa ile na ile ingine. Na hata tukifika kanisa leo na uende urukeruke huko mbele na useme Bwana asifiwe, si mimi najua tu ulifanya makosa." So I used to be very, so alikuwa anatuambia tuache mambo ya hypocrisy. Yeah? If we want to change our society, Especially those of us calling ourselves Christians. The real change is not in Sunday service. Sunday service is for celebrations. The real change is in the Bible study in our houses as we speak to our children to guide them in the right path yenye tunataka iende isonge mbele. Na society yenye imelack guidance, kila mtu ni mkubwa, kila mtu anajiongoza, kila mtu ndio anajua, that society will be disorganized, it will be lost. And we don't want, and I want to say this because my reverend wako hapa. You go to Europe today, go to major cities where missionaries came from. Go to Edinburgh or Glasgow, or you go to London, or all those places where we got great missionaries that came here. You will find, and I went the other day to Edinburgh, you find the biggest churches inside the church itself is converted to a museum. And when visitors come, because many people come as visitors, there is a bar inside the biggest cathedrals in the city. And I'm saying this as reverends tukiwa hapa, and we are encouraging rebellion, we are encouraging bad behavior among our young people. We are preparing the future generation to have these churches we are building will in future become museums with bars inside, unless we take precaution, we learn from history and make sure that we are guiding the future generation to walk in the path of the Lord. Hiyo nitawaambia tu kwa sababu hata bila makofi, in fact the best message haihitaji makofi, inahitaji kuingia roho, kwa sababu vile Biblia inasema neno la Mungu ni kali kama upanga, inaingia mpaka inapasua mfupa, inaenda mpaka bone marrow. Hiyo ndio inafaa kusemwa. If we are going to become a country, if we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Yeah? Na nilikuwa naambia Muthoni hapa, alikuwa anasema ati sio, nilisikia akisema county commissioner, ukipata mtu shika weka ndani, Murkomen atatoa. Mimi nitatoa aje? Mtu mwenye anaharibu society huyo anaenda one way. Kazi yangu tu, kwa sababu bado mimi ni waziri wa prisons, ni kuhakikisha anapata maharagwe mzuri huko na chakula yenye atakuwa huko mpaka arekebike arudi kwa society. So I really wanted to dwell on that to say we really need as a society to move forward. I want to thank you, Governor, and congratulations on your appointment as a governor of Meru. This is my first time also to be with you or a governor in this term, in this county. And I want to say that tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi pamoja. Tutakusaidia kwa sababu uko na.